Haupaswi kuniogopa kamwe. Mimi kwa sasa nimerudi uraiani. Nataka nikakuagize kwa mpenzi wangu Batuli. Kwa hiyo nimekuleta hapa mahususi nikutume kwa mpenzi wangu Batuli. Uende ukamwambia pia naye asiniogope, wala asihofie swala lake la kunichoma kwa mapolisi. Mimi niko uraiani kwa sasa. Natamani kuendelea na penzi langu sasa. Mwambie aje tuzungumze.
Bandidu, naomba unisamehe sana. Batuli hahusiki na chochote. Mimi ndiye niliyekuchoma kwa maaskari.
Kwa nini ulifanya hivyo?
Oh, Tatu mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Jambo. Batuli nimemkuta.
Batuli katoka na baba yake.
Nilikuja tu kumsalimia.
Sawa. Umeficha nini? Umetoka kwa Hussein, si ndio?
Ndiyo.
Sasa nisikilize. Nenda polisi ukawape taarifa na uwapeleke alipo Hussein.
Lakini mama.
Lakini nini? Naongea kama mzazi. Na ukikaidi tutakujumlisha kwenye kundi la Hussein. Sijui umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya, nenda, barua imefika.
Naomba unisamehe sana. Haikuwa dhamira yangu kukusaliti. Ila kuna kitu nataka nikwambie. Batuli anaolewa.
Unaweza ukamkosa unampenda kwa sababu ya maisha. Usimjue mchawi nani. Ah, usaliti wa mapenzi.
Sipo tayari kuolewa mama. Sipo tayari kabisa kuolewa mimi. Mimi nampenda Huseni.
Hebu nipishie niongee naye.
Ficho, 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 ficho.
Ah, ndugu yangu Madebe.
Ndio Sheikh Manyusi.
Unanifurahisha sana. Hivi kwani ndugu yangu umeamua kufanya hili jambo la ndoa wakati unajua jambo la heri kabisa afu umelifanya kwa siri? Sababu kuu ni ipi hasa?
Hii ni ndoa Sheikh. Na ndoa sio jambo la kumtangazia kila mtu, kwa sababu ninayeoa ni mimi na naoa ninayempenda. Kwa hiyo sikuona sababu ya kila mtu kumtangazia swala langu.
Ah, sawa, inawezekana, lakini unajua kuna kitu kingine pia mimi kinaniumiza sana. Hivi tuchukulie kwa mfano yule mwanamke yule
Nani tena?
senior akajua kwamba unafanya jambo kama hili, unafikiri atalipokeaje kama yeye?
Bwana Manyusi, sio kila kitu au sio kila mwanamke anaolewa. Kuna wanawake wengine wanaishi kutokana na mionekano yao.
Alafu kuna mwanamke ambaye ukimweka ndani unajua kabisa huyu mwanamke namuoa. Kwa hiyo nisingeweza kumuoa mtambo kama ule.
Tuseme mtambo.
Karibu shehe.
Vipi mbona umeloa hivi?
Ficho, ficho, ficho.
Hebu rudia ujinga wako ulikuwa unazungumza.
Baba, mimi sipo tayari kuolewa. Miaka 15 aliyofungwa Huseni ni michache sana. Mimi nipo tayari kumsubiri Huseni wangu mpaka arudi anioe.
Hebu nyamaza wewe.
Baba,
Umeshaanza kuvuta bangi kama mvuta bangi mwenzio, si ndio?
mimi sivuti bangi.
Kaa kimya. Mimi ni baba yako. Nitakachokisema mimi ndicho kitakachofanyika ndani ya nyumba hii. Wewe huwezi kunipinga hata siku moja.
Baba,
Kaa kimya. Utawaambia nini watu waliojaa huko? Watu wanasherehekea huko. Watu wanajiandaa na mambo chungu mzima. Leo unakuja kutamka ujinga huo unaota. Sasa sikiliza. Ninachokwambia, niliyemchagua mimi ndio atakuoa wewe, sio vinginevyo.
mimi sipo tayari kuolewa.
Kama unanipinga sasa, utamtafuta baba yako. Mimi sio baba yako.
Unaweza ukamkosa unampenda kwa sababu ya maisha. Usimjue mchawi nani.
Baba.
Oh, msaliti wa mapenzi.
Baba. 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 Hapana. Baba. Baba. Mama! Mama!
Ficho,
Yaani ndugu zangu nyie endeleeni kucheka. Lakini ukweli ni kwamba Sini amesema miongoni mwetu sisi watatu huu mwaka ni lazima mmoja wetu ataulamba mchanga.
Kwa hiyo ulizani utanikimbia bwana?
Mimi kweli hamna.
Yaani hapa duniani hamna siri ya watu wawili hata siku hii, hata siku moja. Najua upumbavu wote mlioufanya. Kwa hiyo umenizunguka, unanisaliti mimi, si ndio? Eh? Umwambie huyo mpumbavu mwenzako anaenda kwa mtaa mzima au unanifahamu mimi? Sawa? Mwambie hawezi kuwa mwanamke mwingine yeyote zaidi yangu. Unanielewa? Umenielewa?
Kweli kweli.
Na mkifanya hivyo wote mtalamba mchanga.
Jamani.
Kwa hiyo mwambie asitishe hilo jambo mapema sana. Pumbavu wewe. Toka hapa. Tena toka. Nitakuja niku
Ndugu yangu, hivyo ni vitisho tu, wala sikusumbue. Hiyo ni mikwala ya kuku na siku zote haimtishi mchinjaji. Nayo ni mawimbi tu, hayamzuii samaki kuendelea na safari yake. Kwa hiyo mimi nitaoa.
Lakini bwana Madebe, Senior nafikiri wote sisi tunamjua. Senior ni miayusho. Na kama alivyosema anaweza kufanya kitu chochote na hakuna wa kumpinga.
Ina maana wewe unamjua vizuri kuliko mimi, eh? Ninayekuwa naye ndani na nje.
Cha kwanza nataka ufahamu kwamba mimi niko upande wako. Hilo cha kwanza. Alafu cha pili, hili jambo tunalokwenda kulifanya, hebu tulifanye katika usiri ambao yeye Senior hatufahamu chochote. Kwa sababu mimi binafsi siwezi nikakukubalia wewe unamuoa mwanamke kama yule ambaye haeleweki. Hivi ndio ukimuingiza ndani inakuwaje? Sisi mashemeji si ndio tutakuwa tunaishi kwa pressure? Sasa cha msingi hili jambo tulifanye katika usiri wa aina yake.
Tuendelee, shughuli iendelee, asitutishe.
ficho, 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 ficho,